Mwenyekiti wa bodi pamoja na mtendaji mkuu pamoja na timu mmetuambia shapata kiwanja Dodoma, nawaelekeza tuongeze jitihada na kwenye hilo, tuongeze jitihada kwenye hilo, kwa sababu kwa nature ya taasisi yetu hii ambayo tumeenda paka ngazi ya kata, tumeenda paka ngazi ya kata na shughuli hizi zinafanyika paka ngazi ya zahanati. Lile wazo la Baba wa Taifa ambalo limekuja kutekelezwa na rais wetu wa awamu ya tano la kuwa Dodoma linatuhusu. Rais wetu ameonyesha mfano. Kama mnaona wivu wa jengo na ofisi zenu, rais wetu ameonyesha mfano. Amejenga ikulu inayofanana kabisa na ya Dar. Msipate shida hiyo. Tukishapata eneo tunajenga kule kule linalofanana na la Dar.
Better.
Na tunaliwekea na mifumo ya kisasa zaidi ambapo tutakuwa tunaweza tukaona pia taarifa ambazo tunaangalia hivi tunasema hiki cheti hiki kule immigration ninyi mmeona kama kimechongwa kwetu, sisi tunakikana hiki. Safari ya Dodoma inawahusu. Mwenyekiti, safari ya Dodoma inawahusu.
Sawa sawa. Sawa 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 sawa.
Safari ya Dodoma inawahusu. Na zile ofisi zitakazochelewa sana kuhamia Dodoma, kuna siku tutakuja kupitisha uamuzi wa kuyauza majengo ya Dar haya ya serikali. Tutawauzeni mkiwa ndani ya ofisi hizo hizo. Haturudi huku. Yaani hii hatua ambayo ilishashindikana siku nyingi ya ndoto za baba wa taifa, amekuja kutokea mwana wa Afrika, mwana Mtanzania, ameitekeleza. Na tulishapitisha azimio bungeni. Na kuna siku ikitokea fursa tutapiga pini kwenye katiba kabisa. Haturudi huku. Mkichelewa chelewa kuna siku tutawauza mkiwa kwenye jengo. Kwa hiyo mwenyekiti, ili muendelee kujimobilize na kuweka kwenye mipango na kuweka kwenye dira, tena si kwa kuchelewa sana, si mkakutwa na msala huo wa kuuzwa mkiwa ndani ya jengo. Hii inawahusu. Mimi sitaki siku moja ikafanyika sensa ya taasisi ambazo zinastahili kabisa kuwa makao makuu, alafu hizo taasisi zikawemo na zilizoko kwenye wizara yangu. Zile zinazo kwa nature ya huduma zao kwamba zinahusika kabisa ziwe makao makuu ya nchi, lazima ziwe makao makuu ya nchi. Na muwe mnawapeleka peleka hawa watu Dodoma wajue kwamba sisi wengine tukitumwa Dar tunakuja kinyonge sana. Dodoma kumenoga. Muwe mnawapeleka peleka, labda wanaiwazia Dodoma ya zamani sana.